Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 30 ya mwezi wa 5, kipindi hewani Tupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Tunaendelea na tafakuri yetu ya chombo cha kwanza cha kukuletea mafanikio ya kiuchumi ambacho ni ajira. Hiki tumesema ni chombo cha chini kuliko vyombo vingine vyote vile katika vile vinne, na kama tulivyosoma Kumbukumbu la Torati inajua au inatutambulisha chombo hiki kama chombo cha umaskini. Sura ya 24, 14, 15 Kumbukumbu la Torati anasema waajiliwa ni maskini na wahitaji. Isaya sura ya 16 mstari wa 14 inasema utukufu wa mwajiliwa utadharauliwa, kufahamika kwa mwajiliwa kutadharauliwa. Ndio maana ukiwa kwenye ajira ukianza kujifanya au unataka kufahamika, wanasema unataka kuwapanda mabosi wako vichwani. Kwa hiyo wanaona unajionyesha, wanaona unajifanya unajua zaidi, na inaweza ikawa shida badala ya kuwa sifa. Kwa hiyo utukufu ni kufahamika kwako kunadharauliwa. Isaya 19:10 anasema mtu wa mshahara anakuwa na huzuni nafsini mwake, watahuzunika usoni mwao kama watu wa mshahara. Na tulisema sasa unahitaji kubadili chombo hiki kuwa biashara, ili kiwe ajira biashara kiweze kufanikisha kiuchumi. Nikakusomea Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa kwanza na hadi wa 13, ambao jana tumeanza kuangalia mambo manne ambayo unaweza kuyafanya kubadili ajira yako kuwa biashara. Jambo la kwanza tulishaliangalia, tukasema hakikisha unafikiri wateja kuliko bosi wako. Wateja unaowahudumia wawe muhimu kuliko mwajiri wako, kuliko bosi wako. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza. Wakili alivyotaka kuondolewa wakili wake akasema, kulima siwezi, kuomba naona aibu, najua nitakalofanya. Akageukia wateja, akawapa discount, akawapa punguzo, na alivyowapa punguzo aka maintain kazi yake. Wateja wakafurahi, bosi wake akafurahi kwa jinsi alivyofanya. Pili, akatenda kwa staili ambayo bosi wake hapati hasara, kwa uaminifu, kuokoa mali za bosi wake ili bosi wake asipate hasara. Na wewe unahitaji kufanya hivyo. Chunga mali za bosi wako, za kampuni yako ili isipate hasara, na kufanya hivyo, Biblia inasema unaongeza thamani yako kwenye ajira na bosi wako kama yule bosi wake tajiri, kama yule tajiri kwenye Luka 16 hakumfukuza, nawe unaweza usifukuzwe, lakini pia unaweza kuongeza thamani yako. Alikuwa anatafuta kuajiriwa na wateja kwa kutenda vizuri kwao, na ndivyo ilivyo pia. Danieli sura ya 6 mstari wa 2 tulisoma jana, fanya kwa kuokoa mali za bosi wako ili bosi wako asipate hasara. Jambo la tatu ambalo tunajifunza kwenye Luka 16, jambo la tatu ambalo tunajifunza kwenye Injili ya Luka sura ya 16, kama unataka kubadilisha ajira yako kuwa biashara, kuwa mtii kwa Bwana wako au kwa mwajiri wako kama unavyomtii Kristo, pasipo kuharibu uhusiano wako wa kiroho na Kristo. Tii Bwana wako au mwajiri wako, Biblia inasema kama unavyomtii Kristo pasipo kuharibu uhusiano wako na Kristo. Hili ni jambo la tatu. Ndivyo Biblia inavyotufundisha katika maandiko yafuatayo. Ukisoma Efeso sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8, Biblia inasema, enyi wana watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Watiini walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili. Angalia, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Bwana wako unatakiwa kumtii kama unavyomtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana si wanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema litendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Jifunze kumtii Bwana wako kama ilivyo kumtii Kristo, pasipo kuharibu uhusiano wako na Kristo. Kolosai sura ya 3 mstari wa 22 hadi 25, ninyi watumwa watiini hawa ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa mwanadamu. Na Biblia inasema bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana, mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kama mwanadamu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 25, enyi watumishi watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali na wao walio wakali. Kwa hiyo hauna kisingizio cha kusema bosi wangu mkali sana simtii, bosi wangu mkali sio wapole tu, nao walio wakali pia muwatii kama kumtii Kristo. Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu.
Pale ateswapo isivyo haki. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu, kwa sababu ndio mliobatizwa na mambo mengine ambayo yanaendelea. Tumetoka kujifunza siku mbili tatu zilizopita ya kwamba unahitaji udhia au mateso ni sehemu ya baraka za kiroho, na hapa anatuambia pia ukipata mema kwa kupigwa makofi au sifa kwa kupigwa makofi kwa kutenda mema, hiyo ni baraka. Na haimaanishi Waswahili au watoto wa mjini wanasema uwe bwege, lakini pale ambapo hauna namna ya kufanya unapaswa kustahimili mateso na maumivu, lakini usiache kumtii Bwana wako. Kwa hiyo hauna excuse ya kwamba bwana wako sijui hakutreat vizuri kazini, hauna excuse ya kwamba bosi wako ni mkali ndio maana humtii. Biblia inasisitiza kumtii bosi wako kama ilivyo kumtii Kristo. Kwa hiyo hakikisha unamtii bosi wako kama ilivyo kumtii Kristo, lakini ukijua ya kwamba atakaye kulipa thawabu ni Mungu, maana yake usicompromise, usiharibu mahusiano yako na nafasi yako na Mungu sababu ya bosi wako. Kila mtu apewe nafasi yake na ufanye kwa uaminifu. Ukifanya hivyo, Biblia inasema mkijua ya kuwa kila neno atendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kama ni mtumishi au kwamba ni huru, ya kwamba Kristo Yesu ndiye anayekulipa. Ukijua ya kwamba utalipwa na Kristo Yesu. Biblia pia inasema mkijua ya kwamba mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Ile mistari ambayo tumeisoma, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kila unapofanya kazi kama sadaka kwa kujitoa kwa Bwana wako, hata kama unaona ni kwa mateso, ndivyo ambavyo unaongeza thamani ya kulipwa na Bwana, na Mungu atakuinua. Na hiyo itabadili ajira yako kutoka tu kuwa kwenye ajira na kuwa ajira biashara. Mwisho bosi wako ataona thamani yako, wale wanaokutazama kwa unyenyekevu wako, japo njia ni ngumu, wataona thamani yako na Mungu atakuinua. Hiyo iwe ni fungu lako mwaka huu katika jina la Yesu.